Alipotokea mitaa ya mtoni aliwaua wote bila hata huruma. Hapa pembeni kukawa na huyu mwamba akawa anapiga tu chabo. Akasema kuwa ataendelea kuua mpaka kieleweke. Huyu binti ni nani na wamemfanya kitu gani mpaka awaue kiasi hichi? Twende tu pamoja, tutajua tu huko mbeleni. Hawa wakati wanavuta uwepo wa miungu, ghafla huyu binti akashtuka baada ya kuona fimbo inatoa mwanga, akaanza kumshtua mama yake. Mamake alichukizwa sana na hili jambo la kutolewa uweponi. Akamjuza kuwa siku nyingine asije akajaribu kumshtua tena akiiona hii hali, maana kashaharibu kila kitu hapa. Upande huu wa pili, huyu kipofu wakamkwepa bwana kwa mbali sana. Shh, tulia hivyo hivyo, wakamwacha apite, kisha wao kwa utaratibu kabisa wakaendelea na safari yao. Kwa nini wamempita kwa mbali? Anyway, tutajua tu huko mbeleni. Binti wa nguo nyeupe anaitwa Anyau, anapishana na kijakazi wa mfalme. Kwa kuwa anamsalimia juu juu, Anyau alichukizwa sana, akampiga kofi huku akimfokea kweli kweli. Huyu kijakazi mwingine kuona hivi akatoka nduki ese kwenda kwa prince. Huyu Anyau tutamjua tu vizuri kuwa yeye ni nani na kwa nini ana kaubabe ndani yake. Hawa waliomkwepa kipofu, mmoja akawa haelewi kwa nini wamemkwepa kwa design na staili kama ile. Huyu mmoja ndo akaanza kusema kuwa yule binti ni mjarana, tena kalaniwa kweli kweli, aliua mama yake. Iko hivi, binti alipozaliwa mama yake alifariki, pia haikuchukua miezi mingi sana baba yake naye akafariki. Kwa hiyo kwa mila inavyoonekana huyu binti kalaniwa. Tena mbaya zaidi, alipofikisha umri wa miaka 10 akawa kipofu. Kwa hiyo huyu binti ni shetani, ibilisi kabisa. Ndio maana kijiji kimeamua kimtenge. Huyu Anyau anapenda sana kuheshimika kama malikia hivi, anapenda sana watu wamsujudie, ingawa hana cheo chochote kile. Ndio maana anaitaka heshima kwa nguvu. Mara ghafla mtoto wa mfalme akatokea pale, akaanza kumuuliza kuwa anafanya kitu gani pale. Likaanza kufoka lianyau kuwa kanizalilisha, hajanipa heshima yangu. Sasa prince anajiuliza, huyu apewe heshima yake yani kivipi? Yani yeye ni nani na kwa nini? Yani anadai kuwa yeye ni mtoto wa pekee sana wa mganga mkuu wa mfalme, kwa hiyo haipaswi kulinganishwa na watu wengine. Prince akasema sina muda mchafu wa kubishana na wewe, akaondoka zake pale. Aisee, lilichukia sana hili lianyau. Huyu mtengwa kipofu anaitwa Ebube, wakati anachambua dawa zake pale, mara yakamjia maono kuwa katika ufalme wao kuna hali ya hatari itaingia, watu watakufa wakiuawa kwa nguvu isiyojulikana, kwa nguvu isiyokuwa ya kawaida. Kila mtu katika falme lazima auonje umauti. Alishtuka sana isee, akaona sio kweli, lazima akatoe taarifa. Huyu hapa ni mama yake na Anyau, ndiye mganga mkuu wa mfalme. Anyau kaja kanuna mbaya mbovu aisee, kachukua kiti cha gogo pale kisha akakaa. Wewe mbona kama una hasira hivi, tatizo ni nini? Yaani prince amenitukana tena, ameniaibisha mbele ya vijakazi, yaani hata hajanisapoti kabisa. Asa mama akasema kuwa unakosea, hukupaswa umpige kijakazi. Halafu pia prince amekuelekeza vizuri sana, hajakutukana. Hey, Anyau alichukizwa sana, hivyo basi akadai kuwa ataenda kumuua mfanyakazi yule. Ndugu kipofu Ebube mapema sana kwenye lango la ufalme akazuiliwa pale. Jamani, naombeni mnipeleke kwa mfalme, nahitaji kumuona, kuna jambo la muhimu sana. Wafanyakazi wa pale wakaendelea kumkazia atoke zake pale, arudi alikotoka. Ebube alijitahidi sana kuwaelezea pale kuwa kuna hali ya hatari jamani, naombeni nipite nikamweleze mfalme, niacheni niingie ndani, niacheni bana. Ila hawa vijakazi hawakumuelewa kwa chochote kile. Akaja mlinzi wa kiume wa mfalme, nyie, kuna nini hapa kinachoendelea? Kama ni Ebube kwenda kumuona mfalme, hiyo haitawezekana, haiwezekani kabisa, haiwezi kutokea. Aisee, akaanguka pale kwa huruma sana maskini. Da, akarudi kinyonge sana pasipo kumwona ndugu mfalme. Hali hatari ilipokuja akasema kuwa hii haiwezi kuepukika, lazima itokee tu. Kisha akachapa mwendo. Kwa kuwa ni hali ya hatari, huyu mganga akawahi kilingeni kabisa mapema, akashika fimbo yake aisee, akajua tayari kimeshaumana. Alipiga kelele kweli kweli kwa kusema hapana, hapana. Kweli bana, leo kwenye ufalme kuna msiba mzito sana umetokea. Wazee wa kimila na ushauri wametua mapema sana, naye mganga wa ufalme akatua pale na mwanaye Anyau. Mzee akaanza kusema kuwa shujaa wetu, mfalme wa pekee, amerudi kwa wazee wetu, amerudi tulikotoka. Mara Anyau akaropoka pale, yaani mnamaanisha kuwa mfalme ameshakufa? Sio desturi kabisa kutamka maneno machafu kama hayo na maneno makali.
Mama yake ilibidi aanze kumfokea pale, kisha akamfukuza atoke. Anyau akaondoka zake. Yeye akaomba radhi wale wazee juu ya swala la mwanaye, kisha akaanza kutoa utaratibu wa mazishi ya mfalme. Pia inabidi mtoto wake wa pekee Prince aapishwe mapema sana awe mfalme. Basi wakasema imeisha hiyo. Wakati vijakazi wanapiga umbea huku vyungu vya maji vikiwa kichwani mwao, mara joka la ajabu likamng'ata huyu mwingine, akaangusha chungu chini kikapasuka, analia tu kweli kweli. Anyau anamuuliza mama yake, baada ya mfalme kufa ni nini kinachofuata? Mamake anasema inabidi Prince apate mwanamke aoe, ndipo atawezwe rasmi kuwa mfalme. Oh, Prince atanioa mimi na mimi nitakuwa malkia. Anyau, Anyau. Prince atachagua yeye mwenyewe mtu ampendaye na hatoweza kulazimishwa awe mtu wa design fulani. Mara aliyeng'atwa na nyoka pale akafika eneo la tukio. Asa Anyau akajifanya yeye ndiye mponyaji, akamgusa mguu kisha akatamka maneno yake, ila hakutoboa, hakumtibu yule dada. Mama anaangalia tu, kisha akawaambia kuwa emu, acheni kupoteza muda, nendeni kwa Ebube akawaponye ili sumu isije ikasambaa sana hadi kwenye moyo. Walipondoka, Anyau ilibidi amuulize mama yake kwa nini kashindwa kumtibu yule mtu. Akaambiwa kuwa yeye sio hatima yake, hivyo basi hana hicho kipaji kabisa cha uponyaji. Da, aliumia sana isee. Mnataka nini nyumbani kwangu? Mimi Ijioma na mwenzangu nawajua nyinyi ni vijakazi wa mfalme. Mlinitukana na mkanikataza kabisa nisiingie kwenye ufalme, nisionane na mfalme. Wakaanza kuomba msamaha pale. Kabla hawajasema kuwa wana shida gani, wakaambiwa kuwa nitawatibia, nitawatoa hiyo sumu ya nyoka. Geng geng. Amejuaje huyu? Akawaambia wasogee, kisha akawagusa kwenye kile kidonda. Ghafla kikapona isee. Wakamshukuru sana. Ndo mwanzo wa kutokumuita mchawi na kumwamini kuwa ni mwokozi wao aisee. Prince akiwa anawaza kweli kweli, ghafla akaja Anyau. Habari yako kipenzi? Salama Anyau. Unaniita Nyau? Niite jina zuri la kimahaba. Aisee, nina mambo mengi sana nafikiria kichwani. Kichwa kimejaa mafaili mengi sana. Sasa unavyoniletea hizo drama eti tuigize, unanichanganya sana. Asa Anyau anadai kuwa kama msiba wa mfalme umeacha mwamba kaingia kwenye mawazo, basi Anyau atakuwa tulizo lake, hata for one night to send, ili mradi tu amfurahishe. Yani nitakupenda, nitakuzalia watoto wazuri sana na nitakutunza pia, nitakuheshimu kama mume wangu, baba wa wanangu. Toka hapa bana. Wewe unaongeaje hivyo na mimi? Nimeshakwambia kuwa nina mambo mengi sana kichwani mwangu na hili nalo niletea halipo kabisa katika hesabu zangu. Cha kukushauri tu, nenda nyumbani, kanywe maji mengi, pumzisha moyo wako, kalale kabisa fofofo. Ala, huyu Anyau kweli atatoboa kupendwa na Prince. Hey! Wazee wa ushauri wametua mapema sana kumjuza Prince kuwa inatakiwa wamwapishe chap sana kwa haraka, ila kigezo kikubwa ambacho mwamba anafeli ni inatakiwa awe na mke, awe na ubavu wake. Jamaa akasema kuwa inabidi wampe muda kidogo ili atafute mke mwema atakayemuoa. Wazee walishangaa sana, wakamwambia kuwa kama mwanamke mbona unaye, ni kitendo tu cha kwenda kumtolea mahali ili awe mke wako rasmi. Akawakazia kama wanaongelea kuhusiana na Anyau inabidi waache kabisa, maana hamtaki na hana mzuka naye kabisa. Yani inabidi huyo wamtoe kabisa kwenye hesabu. Wazee walishangaa sana, hii imekuwaje? Maana Anyau anavyolinga na anavyotamba kama tayari ameshaolewa na Prince. Basi bana, wazee wakasema kuwa atafute tu pindi apatapo amlete kwenye baraza ili masuala mengine yazidi kuendelea. Kwa nini umewaambia wazee kuwa hunioi mimi, alafu sijui unataka ukalioe likahaba gani huko? Yani sikuelewi yani. Prince akakubali, akadai kuwa kumuoa Anyau haitawezekana na haipo kabisa kwenye ubongo wake. Kwa hiyo hizo ndoto za kuolewa na Prince asahau kabisa. Likachukia sana. Utanioa mimi, yani utake ustake. Mwamba akasema, mimi sasa hivi ni mtu mzima, huwezi ukanilazimisha nikuoe. Kwa hiyo unataka nikupigie magoti, yani nitembee kifudifudi nikuombe unioe mimi? Mwamba akasema, yani kiufupi hana hisia na Anyau tena kwa jinsi alivyokuwa mkali. Hivi wadau, ni nani anayependaga aoe mke mkali au mcharuko kama Anyau? Mwamba ni muhudhuriaji mzuri sana wa vikao, hivyo basi akakaza kweli kweli. Hey! Naomba kwanza unisupport kwa kubonyeza neno subscribe kisha turn on notification bell ili LenjyMedia tuzidi kuwa familia kubwa zaidi. Wazee walitafakari sana, wakajua tu lazima kuna vita kali itatokea, maana Prince amegoma kumwoa Anyau, na Anyau alivyokuwa mbabe namna ile, lazima tu atafanya juu chini kuleta vita isiyokuwa ya kawaida. Ila wakadai kuwa watafanya kazi yao ya kumshauri Prince amuoe tu Anyau ili mambo yasije yakawa mengi. Yaani nimeenda kwa Prince amegoma kabisa, kasema hataki kunioa mimi. Asa mama ni mtu wa busara sana, akasema kuwa kama hataki kukuoa wewe, emu achana naye, hilo sio fungu lako. Alichukia sana isee, hakuna mtu aliyoko upande wake, yani hakuna mtu anayemsapoti yeye aolewe na Prince, maana yeye anataka akiolewa tu yeye ndiye aje awe mkubwa zaidi ya mfalme, aje amtawale jamaa. Kama kawaida, Kilanga Komwe Anyau hakomi kabisa kutua kwa mfalme mapema sana kwa Prince. Anataka jibu lake kuhusu kuolewa. Hivi wewe Anyau, masikio yako yalitengenezwa kwa ajili ya kusikia kweli? Yaani ni kama yamekufa hivi, kwa kuwa nimeshakwambia kuwa siwezi nikakuoa wewe. Ila Anyau anajua ni masihala tu, anajipaisha kuwa yeye ni Anyau Otutu, inabidi awe marikia wa hii tawala na hakuna mpuzi yoyote yule atakayezuia hili swala. Akaachana naye, anataka asepe, kazuiliwa, usije ukaondoka bila ruhusa yangu. Nitafanya tena na tena kwa kuwa huwezi ukanifanya kitu chochote kile. Akatema povu jingi sana kwa Anyau pale, kisha akasepa. Ujue umefungulia mziki, sasa hakikisha unajua kuucheza. Kisha akatoweka. Wakati bi mkubwa anapelemba pelemba pale miungu yake, mwanae Anyau akawa anamchungulia, anamzumu kwa mbali, ni kama kuna kitu anataka akafanye. Mama alipomaliza ibada zake pale, yeye kwa mwendo wa minyato akakalia kile kitengo cha ibada zao za miungu. Asa hii miungu ya hapa ukiomba kitu chochote kile yenyewe inatenda. Anyau akaomba ampige pigo lisilokuwa la kawaida ndugu Prince kwa kuwa amekataa kumwoa yeye. Kweli bana, baada ya kufanya yake pale kupuliza mazaga, ndugu Prince kikamlamba, akapigwa nzito, walinzi wakamwahi pale, mwamba anatetemeka tu. Wakaja moja kwa moja kwa mganga wa mfalme Inukuanya aende akamsaidie Prince. Akatoka nao pale chapu sana, kabeba fimbo mbele. Hili hapa lina enjoy tu kwa kuwa zoezi lake limeenda unyama. Anadai kuwa Prince hawezi akazuia ndoto zake, lazima itawale hii tawala. Inukuanya kupima hivi akagundua ni miungu yake imefanya hivi, tena ni binti yake kabisa ndiye aliyemlaza Prince. Akapiga kelele huyo, akatoka nduki akasepa, akaanza kumuita pale. Hata alipofika alikiri kuwa yeye ndiye aliyefanya hivyo ili amfundishe vizuri Prince. Kwa nini hamtaki tena? Kwa nini amzalilishe mbele za watu? Mama alichukizwa sana na lile jambo alilolifanya binti yake, maana hakupaswa afanye vile. Sasa inabidi huyu binti mwenyewe ndo aiombe mizimu iweze kuachia lile gonjwa alilompiga mfalme. Binti Anyau yeye akagoma kabisa kufanya hizo ibada ili amrudishe mfalme awe vizuri. Hapa mama hana uwezo wowote ule wa kuzuia kile alichokiomba binti yake, mpaka Anyau mwenyewe ndo anaweza akafanya hilo jambo. Alipokuja kwenye ufalme akawajuza kuwa amefahamu chanzo cha tatizo. Walishtuka hao. Akawaambia kuwa kitendo cha Prince kukataa kumwoa binti yake hii imemjaza sana hasira Anyau, ikafanya Anyau amtupie ugonjwa Prince, tena huo ugonjwa usiokuwa na tiba. Huyu Inuanya akasema kuwa mimi tangu nikabidhiwe hii fimbo na mama yangu siku zote sijawahi kupindisha ukweli, nitaongea ukweli mtupu na nitaenda katika njia ya haki. Akadai kuwa binti yake ndiye msababishaji mkubwa wa hili tatizo, kwa hiyo kama kuna hatua kali dhidi yake inabidi zichukuliwe haraka sana. Yeye binafsi amesharuhusu. Mkuu wa baraza akaagiza walinzi waende wakamkamate Anyau. Baada ya muda wakamleta Anyau, wakamweka chini pale, wakaanza kumjuza kuwa inabidi afanye upesi kukitoa kile alichomfanyia Prince. Anyau akagoma, akadai kuwa hawezi akatoa chochote kile alichomfanyia, inabidi Prince abaki hivyo hivyo mpaka akili yake ya kumuoa Anyau itakapokaa sawa. Hata mama yake alipomtaka amtibie Prince, yeye aligoma kabisa, akadai kuwa labda aapishwe yeye awe malikia ndipo na yeye atamponya Prince wake. Wazee wakaona kuwa anaenda kinyume na matakwa ya miungu, eti wamwapishe mwanamke wakati Prince yupo. Hivyo basi, kwa hili kosa kubwa inabidi Anyau apatiwe adhabu kali sana, yani inabidi aende akatupwe kwenye msitu wa mashetani, aozee huko huko, mwili wake utakuwa ni chakula cha wanyama wakali wa porini. Wakamkamata Ise ili wakamtupe kwenye msitu wa ajabu, poli la mashetani, kwa kuwa ameenda kinyume na sheria ya utawala. Basi bana, baada ya kutafakari sana hawa vijakazi wakaona waende kwa Ebube yule kipofu wampe taarifa kuhusiana na Prince. Wakati wanazubaa pale, ghafla kuna mama akapita na mwanaye pale, anaelekea kwa Ebube, nao wakaunga tera. Hali ya Prince inazidi kuwa mbaya sana.
Mbaya kweli kweli. Mara akaja Inua Nyama akaanza kumwomba msamaha Prince kuhusiana na binti yake alichokifanya, kuwa amekosea sana, amekosea kumtendea hivi. Da, Prince kwa huruma sana anadai kuwa yeye ashakata tamaa, anamuona malaika mtoa roho anakuja kuchukua uhai wake. Aisee, Inua Nyama akadai kuwa watahangaikia juu ya solution ili tu akae sawa. Baada ya tiba nyingi za majani, katoto kakapata uhai wake tena. Alishukuru sana huyu binti. Aisee, akambeba mtoto wake kisha akasepa. Mara wale vijakazi wakaja, wakaanza kumwomba Ebube aende kwenye ufalme akamponye Prince. Akawaambia kuwa wameshachelewa. Alipokuja pale mwanzoni ilibidi wangemruhusu aende akakamilishe swala lake. Aisee, ilibidi wamuombe sana, walimuomba sana, walimlilia kweli kweli. Basi bana, wakafanikiwa kumuingiza kwenye ufalme wao. Bahati mbaya, wale walinzi wakaja, wakaanza kuwazuia pale kuwa huyu ni mchawi, tena ni mjalana kweli kweli. Haiwezekani kwenda kumuona Prince tena kwa hichi kipindi ambacho Prince anaumwa, haiwezekani kabisa. Mara akaja Inua Nyama akasema kuwa huyu hajalaniwa wala sio mchawi. Kwa hiyo kupitia Inua Nyama, kipofu Ebube akala shavu la kuingia ndani kwenda kumuona Prince. Baada ya kuingia kwa Prince, akatengeneza dawa zake pale za majani na kuutafuta mdomo ulipo na kumlazimisha atafune ameze. Kwa utaratibu kabisa, Prince akaanza kuzitafuna zile dawa. Baada ya muda akaanza kufurukuta kimtindo, kisha akatulia. Yeye mapema sana akasepa, akawaga, halafu akaondoka. Mara baada ya muda Prince akatoka mzima wa afya, miayo ni mingi hivi, haelewi kinachoendelea. Anauliza hawa vijakazi kuwa kimetokea kitu gani. Mmoja akaanza kuelezea kuhusiana na ujio wa Ebube na ndiye aliyefanya tiba haswa. Akasema kuwa kama amenitibia inabidi mbebe mbuzi na mandizi na mazaga mengine ya kutosha tumpelekee, iwe kama shukrani kwa kunitibia. Basi bana, wakakubaliana. Wakafika na zawadi zao kwa Ebube, ila Ebube akawaambia kuwa hahitaji hizo zawadi, yeye amefanya tu, kaongozwa na miungu. Wanashangaa, ilibidi Prince aanze kuzungumza naye kwa upole sana. Hii ni kama ishara ya asante kwa tiba aloifanya. Aligoma sana pale, ila kwa baadaye akakubali. Basi wakaenda kumhifadhia mazaga yake. Prince akawa anatua moja kwa moja kwa ndugu Ebube. Stori ni nyingi, wakawa wanasaidiana kutengeneza dawa hapa na pale. Haya mazoea na ukaribu uliwashangaza watu wengi sana. Kila mtu pale kijijini alipigwa na bumbuazi aisee. Kipofu waliomuita mjalana sasa hivi muda mwingi sana ana spendi na Prince. Hakika hii ni maajabu sana. Ebube akawa anatua mpaka kwenye ufalme, wanalishana matango kwa pamoja. Kifupi damu zao zimeendana sana. Basi bana, jamaa akaja kutoa taarifa kuwa amempata ubavu wake, amempata mtu ambaye anayempenda. Mzee alishtuka sana. Hii ni taarifa nzuri sana. Kwa hiyo unabidi unambie huyo binti ni nani na tunaenda kumtolea mahali lini. Aisee, ilikuwa ni furaha sana. Baada ya kudiskasi na wazee wake, akaja kwa binti Ebube kumjuza kile kinachoendelea, kuwa wote wameshakubali Prince amuoe Ebube. Basi bana, Ebube hakuwa na namna yoyote ile ya kupinga hili swala, naye pia akaona inapendeza sana asiwe peke yake bali awe na mwenzie. Siku special ikafika ya Prince kutawazwa rasmi kuwa mfalme na Ebube kuwa malikia. Zoezi la kutawazwa ndugu Prince likaanza haraka haraka pale. Harakati zilikuwa nyingi sana za kuvalishana mazaga hapa na pale. Ilipofikia wakati wa kumvalisha kofia ya ufalme, ghafla yule binti ya Nyau akatokea, akazuia lile zoezi, maana hiyo kofia anataka aivae yeye mwenyewe sasa hivi, yeye ndiye awe mkuu wa utawala wa hapa. Mamake alipotaka kumzuia mwanae kwa kumfokea kwingi, mama akatupa kimbola kikagoma. Akajikamua akatupa tena kikagoma tena. Yeye sasa akapigwa nzito, pigwa sana, mama akafa. Binti kamuua mama yake. Da! Alipogeuka ili ampige kimbora Ebube, kikagoma pia. Alihangaika kinoma yani. Kwa hasira zaidi akaamua atoweke. Wazee wanakuja hivi, mara Anyau huyu hapa akawatupia kimbola, akawanyonga kweli kweli, nyonga sana mpaka wakafa. Akasema huu utawala ni mali yake, yeye ndiye Anyau ututu. Kisha akatoweka zake. Anyau alizidi kutokea mpaka huku mtoni, ni kuua tu bila huruma yoyote. Hapa anasema ataendelea kuua mpaka atakapotimiza hitaji lake. Mzee akaja moja kwa moja mpaka kwa mganga ili apatiwe kihilizi fulani hivi cha kumkinga, maana hii michongo ya kutembea bila hata hilizi yoyote atakuja kufa kizembe aisee. Basi bana, mtaalamu wake akamwambia kuwa atampatia kinga ya kumzuia dhidi ya Anyau. Anyau Akaua wafanyakazi wote. Hapa anataka amalizie na Prince. Sasa wakati anaendelea na swala lake la kumtoa roho Prince, mara Ebube kipofu akaja, wakaanza kubishana pale, akaanza kutuma vimbora vingi sana ili amuue Ebube. Ni ngumu sana isee. Akapiga kelele pale kisha akasepa. Ebube akaanza kuwaamsha wote mpaka Prince alifurahi sana isee kumuona ni mzima wa afya. Hili jamaa litarudi hivi kwa kujiamini. Ghafla Anyau akatokea pale, akaanza kumnyonga kweli kweli. Mara mama yake mzazi akatokea. Baada ya kugombana kwingi na Anyau, akamtaka ampige kimbora tena, ikawa ngumu sana isee kumuua. Akaanza kumwambia kuwa umeshaniua mara ya kwanza, unataka uniue mara ya pili? Haitawezekana isee. Ndipo aliposambaratishwa Anyau. Mzee akapewa nguvu kisha akajichenga zake. Alipotokea hapa akadai kuwa hakuna awezai kumzuia, hivyo basi ni lazima akaendelee na mauaji. Ghafla wakatokea mabinti waliowekwa wakfu na miungu, ndipo walipomsambaratisha kama mbegu za mtama, wakamuua kabisa Anyau. Basi bana, ndipo Prince akavalishwa kofia ya kifalme rasmi bila upinzani wa aina yoyote ile. Pia Ebube yule kipofu akawa malikia wa huu utawala. Basi bana, na hapa ndo inakuwa mwisho mwa hii movie inayoitwa Blind Healer. Naomba uniandikie maoni yako hapo chini, umeionaje hii kazi? Naomba unisapoti kwa kubonyeza neno subscribe kisha turn on notification bell ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi ambapo nikiachia video mpya.
Ungana nasi tuwe familia kubwa, upweke wa nafsi tiba yake utaipata. Zile movie kali, burudani ya uhakika. Bando lako, muda wako hutojutia. Uwepo wako ni thamani kwetu. Kwa maoni yako na kushare kazi zetu. LenjyMedia, kutana na True Boy LenjyMedia, kwa movie kali LenjyMedia, LenjyMedia.